Mwenge wa Uhuru umekagua na kuweka jiwe la msingi katika zahanati ya kijiji cha Kwamwande wilayani Kilindi. Akizungumza mara baada ya kukagua ujenzi wa zahanati hiyo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Godfrey Mzava amewapongeza wananchi wa wilaya ya Kilindi kwa kutenga eneo la ekari 8 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati hiyo.
Tunawapongeza pia wananchi kwa namna ambavyo wametoa eneo la ujenzi wa zahanati hii lenye ukubwa wa ekari 8. Kwa utaona namna ambavyo wananchi walikuwa na kiu kubwa sana ya kuendelea kupata huduma katika eneo hili, huduma za afya. Kwa wananchi wote kwa ujumla, Mwenge wa Uhuru unawapongeza kwa jitihada zenu na utayari wenu wakati wote wa kuhakikisha kwamba mnapata huduma za afya. Hongereni sana. Serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imewaunga mkono baada ya kuona pia mnayo hitajio la msingi tena la muda mrefu la kupata huduma za afya kwa ukaribu sana. Ndio maana ikaleta fedha hapa milioni 50 kwa ajili ya kuunga mkono umaliziaji wa ujenzi huu. Hongereni sana. Katika fedha zote za umma, ikiwa ni za wahisani, ikiwa ni kutoka katika serikali kuu, ikiwa ni kutoka katika wadau wa maendeleo na maeneo mengine yote, zinapoingia katika matumizi ya umma, serikali inaendelea kusisitiza na kuelekeza matumizi ya mfumo wa zabuni wa kidigitali kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi kwa Umma, kwa maana ya PPRA. Zamani tulikuwa na TANEPS na sasa tuna NeST.
Awali akisoma taarifa kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, muuguzi mfawidhi hospitali ya wilaya ya Kilindi Mispan Ali amesema mradi wa zahanati ya kijiji cha Kwamwande ulianza mwaka 2018 kwa nguvu za wananchi na umefikia asilimia 89.
Mradi wa ujenzi wa zahanati ulianza mwaka 2018 kwa nguvu za wananchi. Mradi huu unatarajia kugharimu kiasi cha shilingi milioni 75,560,000, ikiwa milioni 60,310,000 ni mchango wa wananchi waliojenga mpaka hatua ya upauaji, na shilingi milioni 4,800,000 ni thamani ya mabati 150 toka mfuko wa jimbo, na shilingi 450,000 ni thamani ya tripu za mawe toka kwa mzabuni aliyojenga kipande cha barabara toka Mafisa mpaka Mnazi, na shilingi milioni 50 ni fedha toka serikali kuu ambayo iliingia mnamo Januari 2024.
Pia kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Godfrey Mzava amekagua uendelevu wa mradi wa ujenzi wa chumba kimoja cha darasa na ofisi, ukiwa ni mradi mojawapo iliyozinduliwa na Mwenge wa Uhuru 2023.
Kuhusu mradi wa uendelevu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa tumekuja tumeona darasa moja pamoja na ofisi, lakini pia tumepata wasaa kuona display ya miradi mingine ambayo ilizinduliwa na Mwenge wa Uhuru, namna ambavyo inaendelea kutoa huduma kwa wananchi. Kuna jambo moja pale tuliliona ule mradi pale na tukashauri uwekaji wa gutters kwa ajili ya kuvuna maji, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge amesema kwamba atatoa fedha kwa ajili ya kuweka gutters katika jengo lile. Hongera sana Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru. Hayo ndo mambo ambayo tunatarajia na ndo mambo ambayo watu wa Kilindi siku zote mmekuwa mkifanya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeridhika kuona kwamba miradi hii inaendelea vizuri, inaendelea kutunzwa na inatoa huduma kwa wananchi.
Aidha, Mzava ametembelea shughuli za uhifadhi mazingira katika shule ya sekondari Bwego na kushiriki zoezi la upandaji miti 50 kwenye eneo hilo.
Lakini kule kwa mazingira pia tumeona kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Kwanza miti iliyopandwa inatunzwa, hongereni sana. Hongereni sana. Na tunafahamu na tunaamini kwamba hata katika maeneo mengine yote ambayo miti imeendelea kupandwa, jambo hapa sio kupanda tu miti kwa ile idadi. Inapandwa miti lakini inatakiwa itunzwe ili kuhakikisha kwamba lile lengo mahususi la kupanda miti linatimia. Tukipanda tusipoitunza tukaacha inaharibiwa, maana baada ya kuipanda tukaacha tu itakuwa hatujafikia katika lile lengo na tija ambayo imekusudiwa. Lakini tumeona miti ambayo ilipandwa mwaka jana inaendelea vizuri, lakini pia tumeona utashi na utayari wenu mkubwa katika zoezi la upandaji wa miti 1,500,000, lakini sasa tuko 800,000. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Endeleeni kuhakikisha kwamba tunafikia lile lengo la 1,500,000.
Mwenge wa Uhuru wilayani Kilindi umetembelea miradi 8 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.2.